Moja. Sasa 1,000 bodaboda, namwambia bodaboda, hii labda unisaidie. Bodaboda anasema kule unakwenda mbali, yani hiyo na hiyo hela haitoshi. Ni mbali kweli, kama niseme kama umbali uliotoka.
Okay.
Yani hapafai bado kwa hiyo shilingi 1,000.
Yeah.
Nikasema hiyo 1,000 ngoja niende nayo. Nifike niende nayo tu.
Ndio.
Nikapiga mwendo ti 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 ti. Piga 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 piga. Kufika katikati nikasema nimpe mtu wa pikipiki. Naye ananiambia eti hii bado. Nikasema hapa tena bado nini sasa hapa? Mbona hapa ni kama ingekuwa buku ingetosha. Nikasema acha niweke hela yangu nifike nyumbani tutaitumia. Nikaenda. Nikafika nyumbani kama saa 11 kasoro. Toka 12. 11 kasoro. Nafika pale nyumbani naingia ndani. Namshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikamwambia mke wangu mimi chakula usinipe kabisa. Nimekunywa haya maji basi na hapa nimefika yamekoma, nitalala tu.
Yeah. Okay.
Basi ikaenda jioni kama saa 1 hivi. Sasa yule dada ambaye alikuwa nikisoma kitabu namuona. Nilikuwa sijazoea sana maana nilikuwa nimepanga ile nyumba, sikuwa sijazoea sana, sijazoeana nao. Ile nyumba niliingia kama kulikuwa na miujiza fulani ilitaka kutokea pale.
Okay.
Na ilikuwa kama imeandaliwa. Ile nyumba iliongea ilikuwa ya baba mmoja Mpentekoste, alikuwa ameokoka. Alikuwa na kisukari. Ugonjwa wa kisukari. Yule baba kipindi nampa hela yangu ya kodi alikataa, akasema kanza kaa hata mwezi utanipa hela. Sasa mzee nitakula hii hela, hela yenyewe nimeitafuta kwa shida, mimi sina hela. Akaniambia wewe kaa tu utanipa kijana, usiwe na wasiwasi.
Yeah.
Alikuwa anavaa kanzu hivi la kijani nakumbuka. Yule baba akaniambia ile kanzu usione kijana alivaa, silipendi tu na napata shida ya haja ndogo na kisukari.
Okay.
Nikamwambia baba, unaonaje kila siku niwe naomba na wewe? Akasema sawa mwanangu, niombee tu. Kweli nikawa na juhudi za kumwombea kila siku asubuhi namuombea. Sasa ile jioni nilikuwa tu nataka niweke sawa hapo.
Yeah.
Ile jioni yule dada nilikuwa nasoma kitabu namuona. Ghafla saa moja alikuwa anasali kanisa moja hivi Anglikana jirani. Ghafla nikasikia anaomba mpaka ananena kwa lugha ndani mle. Nikamsikiliza. Nikimsikiliza hivi. Mbona hii lugha sio salama, nasikia kama ana shida, ana maumivu huyu. Nikamsikiliza. Nikaipotezea. Ikafika jioni saa 1, saa 2 mimi nikakaa ndani nikapiga maombi. Mume wake alikuwa sijamzoea. Piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi, mume wake alifanya kazi sokoni. Piga maombi mimi pale. Baadaye usiku saa 6 nikasikia mlango wangu unagongewa mlango.
Okay.
Nikafungua nikamkuta mume wake. Akanieleza kisa. Akaniambia bwana, mke wangu anakuita ukamwombee. Nikamuuliza kwani kimetokea nini?
Yeah.
Akanianza kunipa ule mkasa uliotokea.
Yeah.
Ananiambia mimi nilikuwa nimekaa tu hivi na Akaniambia alikuwa amelala kitandani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ghafla akasikia amekurupuka kitandani. Anamwambia twende nje, kunasikia watu wanalia, kuna msiba.
Yeah.
Sababu ile nyumba yetu ilikuwa na fence, imezungusha fence.
Yeah.
Anasema huko nje kuna msiba.
Ndio.
Hausikii watu wanalia, mume wangu twende. Mume wake akasikiliza mara ya kwanza. Basi sisikii sauti.
Yeah.
Akamwambia usikii watu wanalia? Akamwambia hamna. Akamwambia mbona hamna? Akataka kufungua mlango. Akamwambia usifungue mlango. Acha. Sasa yule mwanamke akatii katika ile hali ya roho wa kipepo.
Okay.
Akashika kitasa hivi alipokuwa mlango. Ghafla yule mwanaume akarudi kitandani. Ananiambia alipata kaufunuo kidogo, akamwambia niombee. Yule mwanamke ambaye jamaa akasema nikuombee kivipi? Huyu jamaa aliachaga wokovu, alikuwa ameokoka, akaacha wokovu. Sasa ni kitambo kimepita, hata habari za kuomba leo.
Yeah. Okay.
Anamwambia naomba niombee. Akasema nikuombee kivipi? Bwana hebu wewe rudi ulale, hamna msiba nje. Achukulia masiara.
Okay.
Jamaa akarudi kitandani akajiegesha, akasikia pu, kaanguka. Kakauka. Pale anamshangaa shangaa. Kakaja kasauti kaufahamu, akamwambia nitie baba Rao aje aniombee.
Okay.
Nitie baba Laurent aje aniombee. Ghafla ndio nakutana namuuliza je, kimemkuta nini?
Yeah.
Ananiambia alikurupuka kitandani, nikamwambia nimetambua hichi kilichomtokea. Nenda kamvalishe nguo vizuri.
Okay.
Kamvalishe vizuri. Nakuja. Najua kilichomtokea.
Okay.
Sababu hii picha nilionyeshwa shambani.
Yeah.
Na hapa najua kilichomvamia hii ni pepo. Ghafla nikafika nikamwambia mama twende, twende. Fika nikaweka mkono kichwani hivi. Sema moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Mara ya tatu moto katika Yesu. Kule visani vyombo kule likarushwa. Sasa yule jamaa ana nguvu, anafanya kazi sokoni. Ana nguvu, akamkamata hivi mke wake. Akakaa naye chini hivi. Nikakemea, tukakemea. Dada mmoja alikuwa ndani ya makuka naye akaja, tukaombea, tukakemea kemea. Mama mwenye nyumba naye akatoka. Tukakemea, tukakemea, tukakemea.
Okay.
Pepo zikamwacha.
Okay.
Nikakaa nao chini. Nikamuuliza, vipi? Unajisikiaje? Salama. Nikachukua kile kitabu changu, nilikuwa namshuhudia shambani.
Okay.
Nikamsomea kile kitabu kidogo. Kisha nikamweleza habari za Kristo. Unaonaje Kumwamini Kristo kiasilia.
Okay.
Najua unaenda kusali lakini huna Yesu moyoni mwako, ndio maana umevamiwa. Akasema ni kweli. Nikamuuliza ilikuwaje? Akasema mimi nilikuwa nimelala. Cha ajabu nikaona mtu amevaa kama kanzu jeupe na kofia tu kama vile unavyoona wanavaga upande wa pili. Yaani katika watu wengi dini ya Kiislamu inavaa hivyo.
Okay, kofia, kanzu na kibagarashia tuseme.
Na kibagashia, yes, anasema hivyo.
Yeah.
Anasema nilimuona mtu wa design hiyo. Ametokea mbali. Amekuja kule anaongea na simu lakini kama ananiongelesha mbali.
Okay. Kama anaongea na simu.
Lakini anamuona katika ndoto.
Okay.
Alafu anakuja anataka apitie ni hapo dirishani kwake kwenye dirisha. Akamuona anakuja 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 anakuja. Ghafla akamuona ameingia pale chumbani kwake. Pap!
Okay.
Akasimama. Basi aliposimama tu pale chumbani hivi yeye hakuelewa kilichoendelea.
Okay.
Ndio pale alikokurupuka kitandani akaenda.
Okay.
Ovyo. Sasa watu wengi wanakutwa na nguvu kama hizo zinawavamia, wanateswa na wengine wanafikia hadi kuugua, wanaambiwa ni mizimu, wanataka kukabidhiwa uganga. Wengine wanateseka. Yale ni mapepo.
Yeah.
Sasa kwa njia hii huyu nikawa tayari nimemsaidia. Sasa kutoka hapo mimi nikamwombea, tukamaliza, tukachana naye, akaendelea baadaye akaja akaokoka, akaendelea na wokovu, na ule mume wake aliokoka siku ile ile akaendelea na wokovu. Sasa nilikujaje kusikia wito? Nikiwa kwenye ile nyumba ya yule mzee.
Yeah.
Baada ya ile sauti ya kwamba shambani na nini na nini umeacha kumtumikia. Toka siku ile kwa kweli sikurudi shambani. Nilikosa amani.
Okay.
Nilichokifanya, yale mahindi yalikomaa kwa shida shida, nikachukua ndugu watatu.
Yeah.
Nikachukua ndugu watatu. Tukaenda shambani.
Yeah.
Tukavuna yale mahindi. Kila mmoja alibeba alichokibeba na ndicho nilimwambia aende nacho nyumbani kwake katika eka 5.
Okay.
Kila alichokivuna ndicho alikibeba aende nacho kwake.
Okay.
Maana tuliambulia zilikuwa ni kama ni debe 5 tu katika eka 5.
Katika eka 5. Okay.
Kila mtu akaenda na cha kwake na mimi nikaenda na cha kwangu, nikasema asante Mungu, acha nikakutumikia, nimefanya upumbavu wa kutosha kama Yona, na mimi naomba unisamee, naenda kuifanya kazi yako.
Okay.
Tukiwa pale sasa, mtu ambaye alikuwa jicho hapa au mtangulizi wa kunisaidia kufanya mazingira alikuwa ni mpendwa pale mama dada pale.
Okay.
Yeye ndio alikuwa anaishi huku. Maana yeye ndio alimzaa kiroho wa kwanza huku hapa Lukobe, na alikuwa anaishi tu mazingira jirani.
Okay.
Hapa tulipo unavyoniona ninavyosema hivi ni kweli ni hapa jirani tu hivi.
Yeah. Sawa.
Ni hapa juu kidogo jirani. Ninavyoeleza hivi nadhani wewe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji utakapoenda kwenye vyombo labda vya redio kidogo utakuwa unatufuatilia hivyo hivyo tu. Hapa jirani kulikuwa ndio hapo anaishi mitaa hiyo, na kulikuwa mimi niliomba tu ombi na nikasikia ndani.
Okay. Yeah.
Nikasema naomba unitafutie nyumba ambayo naweza kuja kukaa, na hapo kwenye hiyo nyumba nikikaa aturuhusu kufanya ibada. Ghafla akasema sawa. Nikashukuru. Nikaaga ile familia ambayo nilifikia pale, yule mzee wa nyumba na mama. Wakati nawaaga ndipo baba akafungua kinywa. Mama kwanza alianza. Akasema, kijana, tunakushukuru sana kwa kuwa hapa tumeona muujiza wa Mungu. Baba sukari imeponywa. Sukari imeondoka. Tunaona baba saizi ana nguvu, anaendesha hata baiskeli.
Yule ambaye ulikuwa unamuombea yule.
Yule mzee. Na yeye akakila akasema, kweli mwanangu nimeponywa, nilikuwa siwezi hata kuendesha baiskeli, sasa hivi naendesha. Kweli alikuwa amechoka hoi. Anaendesha hata baiskeli na nini. Nikamshukuru Mungu, nikasema kumbe kuna jambo lilitokea hapa.
Okay.
Hey. Sasa siku ya siku akatupatia nyumba. Alipotupatia nyumba, na hii nyumba ilikuwa kama ina mlolongo kidogo. Hii nyumba ilijengwa sehemu kulikuwa na mti mkubwa, sijui wa msufi, mkubwa msufi. Sasa mwenye nyumba naye anaogopa kukaa na watu wameshamtia hofu kwamba ile nyumba kulikuwa na msufi pale, yani nguvu za giza pale, yani hutakaa kwa amani.
Okay. Okay.
Sasa siku ile alipomwambia mchungaji atakuja kukaa, yule mama alifurahi akasema mwambie aje akae. Mwambie aje akae kabisa. Na mimi nikasema hapo ni dili, kwa sababu naenda kumpiga huyo shetani, kwa sababu mimi nimeokoka kutoka huu uchawi na ujasiri kuhusu uchawi na ujasiri Kristo alionijaza, naenda kupambana ili mama aje naye akae vizuri baadaye.
Okay.
Kafika pale sebule kubwa tulikuta, tulianzaanzaje ibada?
Yeah. Yeah.
Pale pale tukaanza utumishi. Kwa sababu alikuwa jirani, kwa mwanangu wa kiroho, nikakusanya familia yake, nikakusanya familia yangu, tukaanza ibada pale.
Okay. Okay.
Yeye akaanza kutupigia praise, ana kipawa amejaliwa na Mungu cha kuimba. Akaanza kuimba pale praise.
Yeah.
Mimi nashusha upako, napiga maombi. Pia alikuwa mtangazaji mzuri, anashuhudia wengine.
Okay. Yeah.
Ghafla siku moja wakati tunaendelea na ibada, tuko yeye na mama na watoto wangu na wakwake, Tukapata wengine wapendwa jirani wakaja, tukaenda nao. Kisha akamshuhudia mtu mwingine alikuwa na shida akaja. Sasa kipindi alikuja huyo ana shida huyo mama wa mwisho kidogo. Kuna jamaa mmoja alikuwa huko sehemu moja tu magorofani, nikaenda nikashuhudiana naye Injili. Alikuwa kipindi nafanya biashara za bucha za nguruwe, yeye alikuwa ananiuzia nani nyama ya kwenda kuuza mimi kwenye, yeye alikuwa anauza jumla, mimi naenda kuuza kwenye bucha.
Okay.
Nikamshuhudia jinsi uganga alivyokuwa anaufanya. Yule bwana alinisikiliza kwa makini. Baadaye aliniambia Jumapili nakuja kanisani.
Okay.
Na kweli ile Jumapili akawasha gari lake akaja kanisani. Alipokuja kanisani, sasa kulikuwa na changamoto fulani ambayo nilikuwa naipitia kuhusu nikiita wagonjwa mbele. Niko kwenye tayari uwepo, nasikia niombe na wagonjwa. Ghafla nahitaji kuomba na yule mama mgeni aliyofika siku ile.
Yeah.
Kila mbinu naitumia haji mbele, kila mbinu. Ndio maana nasema haya mambo ni ya rohoni. Kuna watu wanaifuata Biblia wanataka itafsiri kuisoma kama tu kimwili mwili. Soma Biblia kisha ukubali Roho Mtakatifu akuongoze.
Yeah.
Basi ghafla nasikia uchungu, huyu mama kuna kitu ndani natakiwa niombe naye.
Yeah.
Mbona sukuma tu niombe naye?
Yeah.
Jamani mje mbele, nikaita wote. Yule tena anabaki nyuma.
Yeah.
Nikatumia swali la ugunduzi. Swali la ugunduzi, kugundua wazo lake.
Yeah.
Nikaenda nikasema hivi, dada, naomba niombe na wewe.
Yeah.
Niliposema dada naomba niombe na wewe, akaja. Yaani nilipokuja tu na moto kwa kweli, nikaweka mkono kichwani pap.
Yeah.
Nikasikia amepiga kelele pepo puzi kamwacha.
Yeah.
Akafunguka pale pale. Sasa tulipotoka pale, yule ndugu ambaye alikuja kutoka mbali na gari yake, alienda njiani anauliza maswali, sababu ni mtu alikuwa anaamini na anajua habari za Injili, alishafuatilia sana, maana hata mtaji wake alipata kwa Injili.
Yeah. Okay.
Aliomba Mungu alimuonyesha akamwombe mtu na akampa.
Okay.
Akafanya, na mpaka sasa hivi ana mtaji mkubwa. Sasa njiani anauliza maswali makubwa, akasema kitu kimoja alikinuia moyoni mwake, akasema hivi, mtumishi, ndani yako Mungu ameweka huduma kubwa. Popote utakapoeleka kanisa watu watakuja kuabudu. Sababu Mungu amekuita.
Okay.
Hapana, ananifumbulia vitu na mimi. Kwa nini? Anasema niliona juhudi za kutafuta yule mama ili umuombe. Ulikuwa unasikiaje? Nikamwambia nilikuwa nasikia ndani kama kuna kitu kama moto, nasikia maumivu, nasikia niombe naye, kuna mzigo mzito.
Okay.
Ndipo akasema basi mimi naomba tufanye kitu kimoja. Kuna gari yangu moja namdai mtu hela, alichukua hela zangu akaniachia gari lake.
Yeah.
Kuacha lile lingine tu. Akasema sasa naomba ile gari nadai kama 400,000. Mungu yule bwana akinipa hela yangu, niombee aitume hela yangu. Akiituma tutafanya hela nyingi, tutaitoa katika eneo ya kufanya ema. Tukatafute tu nje, hata sehemu nyingine tu, tuweke nguzo, tuweke hata maturubali, tuanze kuabudu pale.
Yeah.
Watu watafanya uponyaji. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukapata wanja sehemu moja mbali huko lini chini, tukaweka pale hema, tukaanza kuabudu pale.
Okay.
Pale pale miujiza ikaanza kutokea, tukaabudu Mungu, tukaanza kupata mtu wa kwanza, wa pili, tukaendelea. Baadaye ikaenda sana. Akaja mama mmoja anaumwa sana, alitokea mtaa huu na akaletwa na mpendwa pale, mwanangu wa kiroho akamleta. Alipomleta alikuja anaumwa sana, anaburuta mguu, anasumbuliwa na tumbo la uzazi, yani imepitiliza mpaka wameshamwambia yani wewe lazima operation.
Okay.
Anachechemea. Ilikuwa siku ya Jumatano, nikafanya ibada, nikamaliza, nikamwombea. Nilipomwombea kutoka tu nje akasema, yani huyu Mungu ni wa ajabu. Yule dada, huyu Mungu ni wa ajabu, yani mimi nimepona.
Okay. Okay.
Nilikuwa naumwa nyonga, yani naburuta, naumwa. Nikamwambia ukimwamini Mungu kila kitu unachokitaka kitatokea na hautazaa kwa operation wewe. Lazima ujifungue salama. Kila neno nililomwambia lilitimia kwenye maisha yake. Yule dada alienda akajifungua salama.
Okay.
Tena kwa muujiza ambao ulitokea. Anasema alienda hospitali ya kwanza, mtoto akapasuka kwenye chupa, lakini hakuweza kujifungua.
Okay.
Madaktari wakasema utakufa, tukupeleke hospitali kubwa kufanya operation. Akiwa hospitali kubwa anataka kufanya operation. Dada yake akakataa, akasema je, kuzaa kwa operation. Yeye mwenyewe nilimjengea imani, nikamwambia muamini Yesu anaweza. Akasema mimi siwezi kuzaa na operation, Yesu anatosha. Kweli Yesu anatosha. Baadaye wakati anajadiliana, anasema hivyo na waganga wanajadiliana, utakufa utakufa. Anasema alitokea madaktari kama daktari mmoja kama kichaa. Aliokosa ana utaratibu, akaja akafika akamwambia sogea, akawafukuza wale wengine, sogeni mtampoteza huyu. Anasema alishika lile tumbo. Mtoto akatoka nje.
Okay.
Mungu, utaratibu wa Mungu uko kinyume sana na utaratibu wa kibinadamu.
Okay.
Wanadamu wakati mwingine tunataka tufanye vitu vyetu kirahisi rahisi, lakini Mungu ni wa zaidi ya pale.
Yeah.
Sasa baada ya hilo tukawa tumefanya naye huduma yule dada. Yule dada akawa na kiwanja chake anataka tu kiko maeneo ya jirani na hii barabara tuliyojia.
Okay.
Sasa sisi naye tukaona tupate eneo lingine huku karibia center.
Baadaye yule dada alisema na kiwanja changu, kwa hiyo mtakuwa mnanipa pesa kidogo tu, na shida ningewapa hata bure, lakini na shida mnisaidie kwanza na mimi nipate hiyo hela mweke pale.
Okay. Yeah.
Kweli tukampa ile pesa, tukakaa kama mwezi mmoja, tukaja tukaweka hema pale. Yule ndugu akatusaidia, akanunua mabati haya, akachangia, akatupa mabati, tukanunua tena nguzo, na askofu akachangia nguzo baadhi pale, tukaweka tena pale, tukaleta.
Yeah. Yeah.
Kazi ya Mungu ikaanza kuendelea. Askofu akatuzawadia mabenchi pale mawili, tukaanza nayo, tukaendelea.
Yeah.
Huku tunatumia turubai na nini, tukaendelea. Tukapaua lile kenchi mimi mwenyewe na huyu ndugu tukapaua na jamaa mwingine dogo mmoja alikuja naye tulifanya naye. Ni mjomba wangu naye tulifanya naye kwa sehemu ya mwanzo. Mwanzo nilianza peke yangu, mwanzo akaja akanisaidia huyu bwana naye akaja tukamalizia ile juu, tukaweka sawa, akiwa na wapendwa pale, tunapambana. Tukaendelea, nikalifikisha hema pale kwenye level ile. Baadaye yule ndugu akaja akasema naomba ni tutafute chombo cha muziki tutakachoweza kukinunua. Kwa hiyo Mungu akawa amenisupport kunipa yule mtu tena baada ya kufanya hili la kwanza, akasema kwanza ngoja tuweke sakafu chini.
Yeah.
Akaweka sakafu chini. Baadaye akasema ngoja tununue, tutafute speaker hata iweze kusaidia. Kupata speaker inauzwa hata 200,000.
Yeah.
Inaweza kusukuma mziki, naomba tufanye hiyo nitanunua.
Yeah.
Baadaye kweli askofu wangu yule aliona moyo wa upendo, akasema mnitafutie 150,000, mimi nitawapa hivi hiyo mixer unaiona na ile speaker.
Okay.
Akawa ametubariki hivyo, tukaanza navyo. Kwa hiyo huduma ikawa inaenda hivyo.
Okay.
Toka hapo huduma ikawa inaendelea, inaendelea, inaendelea. Watu wakaanza kuja kupata maombezi na huduma na maombezi pale.
Yeah.
Tukaendelea na kuendelea. Sasa wakati mwingine watu wanaweza kusema labda utumishi ni kazi rahisi.
Yeah.
Unapoingia, yani hata ungeitwa na ukaenda chuo chochote ukasoma ukajua na Kiingereza na Kichina chote. Lakini kwenye wito kule chuoni hata ufundishwe kitu chochote kule chuoni na kuja kwenye utumishi ni vitu viwili tofauti. Wito wa kuja kukaa na watu na kule chuoni ni vitu tofauti. Mimi nijua nikitoka chuoni nikija kukaa na watu itakuwa ni simple sana.
Yeah.
Lakini kuna mtu sasa hivi unaweza kuwa ni mtumishi unapitia. Acha nikusaidie kidogo, kusaidia ili nikutie moyo. Unaweza ukawa unasema kuna jambo unapitia, labda unaona utumishi wito nimeitwa, labda mimi nina dhambi sana ndio maana wito wangu unasumbua, mbona nakosa hata chakula, nakosa mavazi, nakosa kitu fulani. Ni kweli unaweza umeitwa vizuri kabisa na Mungu anajua ndio amekuita, amekuchagua umtumikie. Lakini inawezekana uko darasani, uko shuleni. Ile shule ulienda theolojia bado sio shule sahihi. Inawezekana ulienda imekusaidia kwa sehemu, lakini shule ya Mungu ni shule muhimu sana. Chuo cha Roho Mtakatifu ni chuo muhimu sana.
Yeah.
Nilipotoka pale, pamoja nikawa naanza kuchunga watu, nafanya huduma na watu, wanakuja wengine nawaombea, wanaenda wengine wanakaa. Tunakemea mapepo. Kuna wakati tulikemea mapepo kanisani pale, hatukufanya hata kusoma neno siku hiyo. Tulikemea pepo kutwa nzima na ibada ikaisha hivyo, tunakemea mapepo toka mwanzo. Watu tuwa washahidi. Kilichoendelea, nikatoka pale naendelea kufanya huduma, lakini kuna changamoto nilizokutana nazo.
Yeah.
Na zile changamoto nilikuwa nafundishwa kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Nilifanya kazi ya kulima mashamba ya watu. Hapa walinifanya kama tractor. Watu ukiniona hivi unaona kama ka handsome hivi, ka brother man hivi. Lakini nimefanya kazi ngumu kuliko unavyodhania.
Okay.
Mashimo ya choo nimechimba shimo la 12 12 kwenda juu, narusha koleo juu bila kusaidiwa na mtu.
Yeah.
Na nalichimba wiki mbili namaliza. Kitu nilichokuwa nifanya, namwambia mama pika chapati 7, leta pale shimoni asubuhi na maji mengi.
Okay. Unapiga hizo.
Napiga kwanza hizo. Mchana napiga tena na dumu la maji mpaka linaisha. Naziri nafanya kazi ili nisimtende Mungu dhambi na nitunze kile kipawa.
Okay.
Nitunze huduma. Naenda siku ya huduma naenda nafanya. Baadaye ninapitia nakosa hata sabuni ya kufua ya shilingi 100, sina hata 100.
Okay.
Naenda nafanya kibarua, napata hela. Kuna sehemu nilifanya kibarua cha eka 4, nilipalilia eka 4 nadhani ndani ya wiki moja. Eka ya kwanza siku 2, eka ya pili siku 2, eka nyingine siku 2, hivyo hivyo nikatoa eka zile. Napiga, yani nikienda shambani naweka hivi jembe. Yani mpaka nikija kuinuka hivi najinyosha.
Yeah.
Yani nikilala naletewa ndoto, anasema unalimia nini? Nasema Yesu ananisaidia, Yesu ananitia nguvu.
Yeah. Yeah.
Watu wote wakasema mtu mwenye anataka kazi ya kulimiwa wanamsontea. Baba Laurenti.
Yeah.
Nenda kwa Baba Laurenti. Kwa hiyo yote hiyo nilikuwa nafanya niepuke kutenda dhambi na kuepuka madeni mabaya nisije nikashindwa nikamtenda Mungu dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo nikapambana hivyo hivyo. Na nikaendelea kwenye wito huo. Nakosa chakula wakati mwingine, nakosa sabuni. Nakosa wakati mwingine wananitia moyo, wapendwa walikuwa wananitia moyo, mtoto wangu wewe akiwa alinitia moyo sana.
Yeah.
Naenda napata nakula leo, nalia hivi na hivi, nafanya vibarua, nafanya hivi na hivi. Siku moja ikaenda. Ikaenda. Ikafika sehemu sasa, yani chakula nakiona hichi ni shida hiki. Itakuwaje? Nina imani.
Yeah.
Siku moja nilipandisha imani kweli kweli, nikawa naona ndoo inaisha unga pale. Nikapandisha imani, nikasema naamka asubuhi naomba nalala.
Nikasema wewe Mungu nimesikia, sababu si ndio mwanzo na nimesikia. Nilisikia wewe unafanya njia hapana njia. Wewe Mungu. Sasa leo unga ule pale unaisha kwenye ndoo, na mke na watoto wawili, unga ule wa kila mchana umeisha, jioni hawana wakula. Nikalala na nilitulia. Ghafla nikasikia mepigwa hodi nje. Mimi niko chumbani. Mama Lau, baba Lau yupo? Kakasirika, nikasema ananihitaji mimi huyu. Kule viwanja vilikuwa vimepimwa ni vipya vipya. Nikasema hao wanamuita mwenye nyumba sio mimi, mwambieni mwenye nyumba hayupo sio mimi. Anasema hapana ni wewe. Kumbe kuna jamaa wawili wamekuja, wako mtaa jirani.
Yeah.
Wako mtaa jirani wanafanyaje? Wanaangalia bikoni zao kwenye kiwanja chao kina pori. Sasa wazione. Nikamwambia kilikuwa na ngapi kwa ngapi? Anasema 40. Na kilikaaje? Kilikaa hivi. Tukaenda tukapata moja. Akasema moja hii hapa. Kwa hiyo tuangalie kimekaje, anasema kitakuwa hivi. Sasa mimi nilikuwa mtaalamu wa kulima.
Yeah.
Nikapiga tu 40 kwenda hivi nikaikuta. Nikapiga hivi 40 nikaikuta biko, nikapiga hivi 40 nikaikuta. Akasema asante sana. Sasa ndugu utatusaidia kulima hiki kiwanja? Nikasema naweza nikakilima.
Yeah.
Naweza nikaondoa hizo nyasi. Kwa shilingi ngapi? Nikamwambia 30,000. Hawakupinga.
Okay.
Pale pale akazama mfukoni akanipa 5,000. Pale pale nikasema afadhali.
Okay.
Kwa hiyo utalima, ukimaliza tu tupe namba za simu tutakuingizia hela. Bwana we. Yaani niliamka kesho, ujue ile imani kwamba inatenda mambo makubwa.
Yeah.
Yaani ile 5,000 ya pale nikaenda nikampa mke wangu, nikarudi pale nilikopiga magoti jana, nikamshukuru Mungu, nikalia machozi, nikasema Mungu asante, unafanya njia kwenye hapana njia.
Yeah.
Wewe Mungu unafanya njia hapana njia. Na nini kilitokea usiku? Nilianza kuona maono kwanza ule usiku. Bali nikawaomba na mimi wanipe moja, nikamwambia naomba na mimi shilingi 200 nikale na maana sina chakula. Baadaye wale jamaa wanakuja.
Hayo ni maono ya usiku.
Maono ya usiku. Alafu baadaye ndio ilitokea ile kazi.
Ndio jamaa wakaja.
Wakaja.
Okay.
Sasa walipofika tu 30,000 5,000 imeshafika.
Yeah.
Imani yangu ijazaa au imezaa?
Imezaa.
Imezaa, imani yangu imezaa. Kwa sababu ni kitendo cha imani. Ndio maana nasema imani ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini imani inahitaji vitu vya msingi sana, naomba nivirudie leo. Imani inahitaji, inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo, sio la mganga. Inakuja kusikia neno la mtumishi wa Mungu na itatenda. Ukimsikiza mganga itatenda kwa uganga. Ukimsikiza mtumishi wa Mungu itatenda kwa mtumishi. Kwa hiyo ile imani iliyojengewa inakuja, ikaingia, nikaisikia, nikakupokea. Inahitaji kusikia, inahitaji kufahamu, inahitaji utii. Maana yake nini niseme? Labda niseme kidogo mfano huu ili mnielewe vizuri. Nikisema nifanye tu
Yeah.
utasikia sauti.
Yeah.
Lakini mimi hujui moyoni ilimaanisha nini.
Yeah.
Utakuwa unaelewa nasema nini?
Siwezi kujua umemaanisha nini.
Sikoyo na lingine kenda na mboka.
Yeah.
Sasa wewe umesikia?
Yeah.
Maana yake umeelewa?
Hapana.
Lakini mimi nataka niende mjini sasa hivi.
Okay.
Hapo umefahamu, umesikia na umeelewa, si ndio?
Ndio.
Yesu akasema nataka nyote mnisikie na kufahamu. Injili inahitaji kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo. Hivyo imani yangu niliposema hapa unga umeisha, nikaitii ile imani, nikatuma maelekezo katika imani kwamba lazima nitii imani hapa, niseme nahitaji unga na sina unga, katika jina la Yesu nahitaji unga. Sio tena la mizimu. Zamani nilikuwa naomba la mizimu. Hapa Baba, katika jina la Yesu wewe unafanya njia kwenye hapana njia, naomba unga leo. Watoto wa kila mchana, jioni hatuna unga. Mimi kwanza sili mchana, nakaa hivi. Watu walikuja wakaleta pesa.
Okay.
Kwa njia ya kufanya kazi. Sio kwamba ilikuja miujiza, ilikuja kazi. Kuna wengine mnasikia kabisa mmekataa.
Yeah.
Ilikuja kazi nikaifanya, nikatumia na ile pesa yangu. Lakini tu nikaendelea kufanya utumishi huu. Baadaye ilizidi. Kuna watu wengine wanasema kwa nini mimi napitia hili? Napitia mambo magumu. Haya mambo ya kukosa, kuna wakati ilifika nikala, tukaa tumelima mahindi imefika kama hivi yalivyo haya sasa hivi. Tukaa tumelima na yale maboga.
Yeah.
Sasa tulifikia kulalia ile mboga ya maboga ile. Tumekosa unga. Tukalala sisi na watoto wangu, tukala tusife.
Okay.
Nikamwambia mama, pika hiyo mboga ya maboga tule sisi tusife. Tumechoka sasa, tutakopa paka lini?
Okay.
Na mwaka 2016 tambua Tanzania kuliingia bonge la njaa. Unga ulifika kuuzwa hadi 3,000 unga wa mahindi.
Okay.
Mchele ukawa chini. Ukawa dili tena nikula ugali.
Okay.
Kumbuka hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji unayetufuatilia, unaweza kuwa umeanza utumishi kweli, Mungu amekuita na haujatenda dhambi, lakini changamoto zinaweza zikawepo. Inakuhitaji sana kukaa vizuri na kuendelea kusimama. Mungu anajua alichokuitia. Baadaye sana kuna siku moja nikawa nimepata kazi ya kuchimba shimo. Tulikuwa na huyu ndugu yangu, anko wangu huyu.
Okay.
Tukaenda kwenye hiyo kazi, ilikuwa mbali na tunatoka mbali huko. Mbali kwenye mlima ule unaona wa pili kule.
Yeah. Yeah.
Mbali kule. Tunatoka hapa asubuhi 12 tunaenda kule.
Kazi hiyo tumeifanya ya kuchimba shimo. Pagumu kweli kweli. Sasa wakati tumekubaliana kuchimba kufanya hii kazi, bosi alikuwa mbali. Akasema nitawatumia hela, akatutumia hela ya kwanza. Ile hela ya pili. Akasema kesho kutwa napita naenda safari yangu Dodoma. Tashuka hapo niwape hela naenda. Tumejihimu hapa, tumedamka, tumeenda, tumefika kule, hatuna janywa chai, tumeanza kuchimba shimo. Tunamsubiria atakuja saa 4, saa 4, sigari saa 4, saa 4, saa 5 kutoka Dar. Bwana we, imefika saa 4, saa 5 ile akawasha simu.
Okay.
Anasema bwana sitashuka hapo, nimeona nipitilize tu.
Yeah.
Pale kichwa kikauma. Nikawaza, niliwaza mbali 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 mbali. Nikaanza kuzungumza moyoni. Nikasema Mungu, hata hii kazi sasa ya muda mfupi tu. Kwani mimi nakukosea wapi?
Okay.
Mbona ni ya muda mfupi tu ninaifanya afu narudi kukutumikia, sijawahi kuacha kukutumikia mimi Mungu. Wakati mwingine nafanya hata nimefunga naomba, hii nimekosea wapi? Nanungunika ile njiani narudi, huyu ndugu hatuna hata pa kukopa tunywe chai njiani, tunarudi tunanungunika.
Okay.
Yaani tunanungunika.
Yeah.
Nafika nyumbani naambia ni kule kazi tena ile imegoma. Nikaingia ndani nikamshukuru Mungu nikakaa. Usiku saa 2, saa 2 jioni hivi nimeingia ndani nimeomba nikalala. Ile kulala tu. Nikaonyeshwa niko kwenye jukwaa kubwa na ubiri Injili.
Yeah.
Na ubiri na ubiri na ubiri. Afu ghafla tu nilivyoshuka tu kwenye jukwaa lile.
Yeah.
Nakutana na mtu pale chini ananipa shilingi 10,000 hivi. Alafu sauti ikaniambia mimi nimekuita unitumikie. Hey, sijakuita kwa kazi hizo, nimekuita unitumikie.
Yeah.
Ndio hivyo, nikakaa nikatulia. Usiku wa pili yake nikachukua jukumu la kufunga na kuomba. Naomba. Nikapelekwa kwenye kichaka kikubwa.
Yeah.
Nikaonyeshwa ile fagio la nchelewa, wanaita mafagio ya nchelewa ya kufagilia nje. Ya kufagilia nje. Nimelishika hivi kwenye ile kichaka afu naambia sauti inaniambia nimekuita wewe kwa ajili ya hapa usafishe.
Okay.
Sasa nasafishaje? Naambiwa kwa kuomba. Waombea watu wangu, omba sana, funga na kuomba, ombea watu waokoke, watu wamjue Mungu.
Okay.
Ghafla nikastuka. Na kama hapo ndio ningekuwa mjinga na kupokea maono kizembe, sasa hivi ningekuwa nauza mafagio vibaya mno ya kufagilia mikosi nyumbani, mafagio ya upako, ningeuza sana. Kama ningekuwa niko kitofauti tofauti. Lakini nilitambua kumbe nafundishwa njia ya kuomba. Toka hapo niliingia kufunga maombi ya siku 40 mara ya kwanza. Nikaanza kuomba siku 40, nikapiga simu kwa rafiki yangu wachungaji, nikatuma kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa na simu ya Facebook, ya WhatsApp, ya ni Facebook, yes.
Yeah.
Nikatuma kule, nikauliza swali, je, kuna mtu anaweza kuitwa na Mungu alafu asifanye kazi nyingine yoyote? Alafu nilikuwa natafakari hivyo, nikapata watu wawili tu. Ananiambia Biblia inasema mtu asiyefanya kazi na asili. Nikatafakari nikasema huyu kwanza wamenijibu tofauti hao. Mtume Paulo anasema asiyetaka kufanya kazi na asile. Mimi kwani sitaki? Mbona mimi nafanya?
Yeah.
Yule anasema asiyetaka kufanya kazi. Unajua kuna maandiko watu wanachukuliaga simple eh. Wanatamka tamka tu mradi wanatamka.
Yeah.
Asiyetaka kufanya, eti asiyefanya kazi na asile, Biblia inasema kwa hiyo wewe usipofanya kazi utakula nini?
Yeah.
Sasa nikatafakari tena mara nyingine nikaletewa wazo. Hii nayoifanya sio kazi. Mbona kazi ya kumuongoza mtu aliyetoka kwenye jamii yake, kwenye familia yake, ana tabia yake na akili zake, mpaka aje akae chini yangu nimuelekeze aelewe, ni kazi kubwa sana.
Okay.
Wakati mwingine nafunga na kuomba, hii si kazi kubwa. Yaani mimi nilikuwa nakula ugali na kama wenzangu. Alafu kinaniambia niache tu kula. Alafu nikasema ngoja niulize wachungaji. Nikawasha simu Bukoba kwa rafiki yangu mchungaji. Mchungaji Patrick pale Bukoba, nikawasha simu nikamuuliza. Akasema tena kwa bahati nzuri hapa nilipo nina baba mmoja alikuwa mwanajeshi. Mungu alimuita.
Okay.
Baadaye alipomuita akawa anatumika jeshini, lakini baadaye alistaafu. Wakati anaendelea kutumika akaenda kufanya uvuvi Victoria. Kule ziwani Mungu alimpiga kule akazuia kila kitu.
Okay.
Akamwambia asifanye hiyo kazi, aende akatumike. Na hichi mchungaji nikamwambia sasa mchungaji, mimi nikawa na sababu. Sasa ndio nikosa hata sabuni ya kuogea. Wakati mwingine naenda kanisani sijaoga, nimeoga maji tu. Akasema mchungaji, sikiliza tena, ukilazimisha hautapata hata 100. Na akaniambia utio sauti nakwambia ndivyo ilivyo, kila mtu ana wito kwa wito wa kwake.
Yeah.
Kusibisa na yale maono nilikuwa nimeona. Nikasema kuanzia leo kazi basi. Toka hiyo siku.
Okay.
Sikuwahi kwenda kufanya kazi ya kulipwa na mtu kiholela holela bila kuwa ni kazi labda nimsaidie tu, ni kama ameniomba ni msaada kwa sababu nina utaalamu wa kujenga jenga vipi, kufanya vitu fulani fulani, nifanye tu hiyo.
Yeah.
Na anipe labda tu zawadi. Lakini sio eti nimwambie naomba unilipe hiyo kazi. Toka siku hiyo nilikoma. Nikaacha. Na nikamwambia kama ni wewe Mungu, kama Gideon alivyosema ngozi iwe maji kauke mara tatu na ikawa. Na jioni ya leo nataka nione, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nisema nataka nikuone Mungu kama ni wewe kweli ambaye umeniita na umenizuia nisifanye kazi. Nikaingia nikasema naanza maombi ya siku 40. Siku ya kwanza.
Okay.
Akaja mshirika wangu mmoja, mtoto wangu wa kiroho akaja akasema nimetoka huko.
Yeah.
Nikasikia nimesukuma sukumwa nipite dukani ninunue mchele. Akaja na mchele akanikabidhi. Nikasema nakushukuru Mungu kwa kuwa umejibu.
Hitaji langu lenye nilikuwa naliuliza.
Okay.
Sijakaa vizuri, akaja mwingine kutoka mbali, anasema kuna mpangaji mwenzangu pale nimepanga, amenituma hivi, akanipa mzigo, akaniambia mpelekee mchungaji wako. Nakuta kuna maharage kama kilo 3 na mchele kama kilo 5. Ameleta. Sijai kumjua huyo mama hata leo. Nilikajua katoto chake kadogo. Baadaye siku nyingine tena naona debe la mahindi. Hizo hizo siku namuuliza Mungu.
Yeah.
Baada ya hapo siku ya mwisho ya maombi yangu ndipo nilimuona baba mmoja alikuja. Na yule baba sijai kumuona tena. Alikuja yule baba ni kama vile mtu aliyevaa kitambaa hivi. Ana ndevu zimeachana, yuko pekua, amevaa vizuri tu mkanda, shati nzuri, kizibao kizuri, suruali vizuri, lakini yuko pekua. Kosa ni moja tu, yuko pekua.
Yeah.
Na hii ndevu imeota sana, imezagaa sana.
Okay.
Nikatafakari nikasema huyu baba amekuja, akaja pale kanisani. Alafu sasa siku hiyo sasa ni kama yani ulikuwa kama bonge la mtego yani.
Okay.
Yani wakati watu wametoka tu kanisani pap. Na yeye ndo akaingia. Alafu swali lake yani alivyoniuliza kilikuwa kinaendana na yale ambayo nayaomba.
Okay.
Akaniambia hivi, mtumishi, nimekuja hapa, najua hapa mko hapa mnamtumikia Mungu na ulikuwa una maombi. Na mimi nimetoka kwenye mlima huu hapo, nilikuwa naomba wiki kama mbili nilikuwa mlima huu, lakini nimeanzia kuombea mlima mmoja unaitwa mlima wa hii kata ya nyuma inaitwaje? Kuna kata mpya huko, wilaya mpya imeanzishwa huko ya Mvomero. Yes. Akaniambia nimeanza kuomba kwenye milima ya Mvomero, ila nimekuja kumalizia mlima huu hapa, nilikuwa naomba hapo, sasa hivi nilikuwa na wiki mbili hapo.
Okay.
Na kweli ukimwona mtu, dalili za mtu muombaji, namjua mimi muombaji. Amepasuka paka midomo, amechoka, miguu imechafuka, lakini tu nguo ndio unaziona safi.
Okay.
Amejifunika hivi. Baadaye nikamsikiliza. Akaniambia alikuwa naomba kitu kidogo, hata kama una pesa kidogo nile, nitaendelea na safari yangu. Sasa nikiangalia mfukoni sina hata 100. Nikamwambia hivi, mtumishi, naomba unisamee, sina hata kitu. Pale pale akadakia akasema, mtumishi, usiwe na hofu. Wewe najua ni malaika wa Mungu tu, wala usiwe na hofu kabisa. Yaani usiwe na hofu, najua. Usiwe na hofu. Najua mapito unayopitia. Akasema hivyo, najua mapito unayopitia. Nikamwambia unaonaje nikimwambia mama nyumbani apike, alafu alete chakula tule hapa. Alafu unaweza tu kalala hata hapa, mazingira haya hayana shida, maana nyumbani sina mahali pa kuweza kulaza. Na watoto tuna chumba kimoja ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Unaweza ukalala hapa, nikakuandalia mazingira ukalala. Akasema mimi hapana, usiteseke. Yaani hapa haina haja. Yaani mimi wewe usione shida.
Okay.
Najua hauna kitu kabisa. Na nakushukuru tu, ngoja nimshukuru Mungu. Mimi nielekee na safari. Kweli yule baba akasimama. Sasa pale kuna kitu najua katika yale maombi nilijifunza kitu.
Yeah.
Yule baba aliomba maombi, akiomba yani anagusa yale ambayo nilikuwa nauliza yale, kwamba nahitaji kujua kwamba Mungu umenizuia mimi nikuja tu kutumikia. Sihitaji kufanya chochote kingine, niwatumikie watu wako.
Yeah.
Akaomba akasema, Baba ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, najua amekaa mbele zako muda mwingi. Na kuomba Bwana, tazama mama mchungaji, tazama familia yake. Bwana umejimimina mbele zako. Naomba uwasaidie, uwape mahitaji yao, uwasaidie hata jioni hii. Nakushukuru Baba, na mimi naenda. Akaniaga, akaenda.
Yeah.
Alivyoenda nikabaki pale ndani, sikutaka kutoka haraka, nilimwaga tu nikarudi pale ndani. Sasa pale alipotoka kanisani mbele kuna genge hivi. Nikafuatilia. Kuna hali fulani iliingia ndani yangu kumuuliza. Unajua hata alivyokuwa ananiangalia nilikuwa simuelewi kwa sura aliyolikuwa ananiona yule jamaa. Kuna sura fulani alikuwa ananiona, yani macho yake kama yana makengeza fulani hivi.
Okay.
Yaani nilikuwa simuelewi, macho yake akanipa shida kidogo. Alipotoka nikaenda lile genge pale kwa sababu ndio njia aliyopita, nikamuuliza yule mama, huyu baba ulishawahi kumuona hapa? Nathibitisha. Huyu baba ulishawahi kumuona huyu mtaa? Sema baba sijawahi kumuona huyu mtaa. Ameenda wapi? Akaniambia amekuja hapa akaniomba tu maji akunywa, nikampa maji akanywa kidogo, akamwaga aliyobaki. Ameenda na barabara. Mimi nikaenda barabarani, nishangae nimwangalie, sikumuona.
Hakuonekana.
Sikumuona tena.
Okay.
Lakini kuna wakati niliwahi kuongea na mtu mmoja akaniambia alishawahi kuonekana sehemu nyingine ya tofauti sana. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kwa hali hiyo ikawa imeenda hivyo.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo kuna ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, unaweza kuwa unapitia changamoto na unaendelea, upo katika hali ya huduma, unapitia mambo magumu. Inawezekana umeokoka, ni mshirika. Katika wokovu wetu inahitaji sana uvumilivu. Uvumilivu ni jambo la muhimu sana. Kama mimi nisingevumilia hata leo wokovu wa Bwana ningekuwa nimekwisha uacha.
Okay.
Kwa hiyo uvumilivu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Na nataka nikusaidie kwamba uvumilie. Changamoto zipo, lakini Mungu yupo. Kama wewe ni nabii, ni mtume, ni askofu, ni mchungaji, ni mshirika kanisani, wewe simamia kweli ya Mungu.
Yeah.
Ukweli upo, achana na mambo ya kubabaika. Zipo nguvu zinaweza zikakutafuta utoke katika kumtumikia Kristo katika kweli. Usikubali, endelea kutafuta katika Kristo Yesu. Na nje ya Kristo hauna ulinzi wowote, unaweza ukafa Kama vile kuku uliyomkuta amekufa bandani kwako au panya kibudu kamzika, ndivyo atakavyokuwa mtu ambaye ana Kristo. Na baada ya hapo nitakwenda jehanamu, kwa sababu umeruhusu mlango ukawa wazi. Usiruhusu dhambi kwenye maisha yako, ruhusu kuwa na amani na Mungu na utakatifu. Watumikia watu kwa haki na Mungu ni mwema. Mungu akubariki na akupe neema ya kutosha. Karibu ndugu mtangazaji, kama una jambo hapo.
Amen.
Nimefika tamati kwa mimi kwa leo.
Sawa, sisi tunakushukuru kwa ushuhuda wako.
Amen. Amen.
Umekuwa mzito, tumejifunza vitu vingi, tumegundua vitu vingi.
Amen.
Kumbe kuna watu wanakufaga na ukimwi, kansa, magonjwa fulani, lakini kumbe kuna watu wanayatengenezaga.
Amen. Amen.
Umeona eh? Kwa hiyo umetufundisha vitu vingi, tunakushukuru, lakini tunamshukuru Mungu pia ambaye alikutoa kule na amekuweka hapo ulipo.
Haleluya. Amen. Amen.
Na hapo ulipo sasa hivi unafanya huduma. Tutashuti hii sehemu yako ya huduma, tutazungumza kidogo, lakini nafikiri ni wakati mzuri ambao kwa sababu kuna watu wako hapo, wako katika mataifa tofauti, wako mikoa tofauti, maeneo tofauti, ambao amekusikia
Amen. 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 Amen.
anataka uponyaji, kuombewa na vitu vingine kama hivyo, mambo mengi. Unaona?
Kule nje, kule nje kule.
Kwa hiyo sasa ni wakati mzuri pia ambako atapenda awasiliane na wewe.
Naam. Ndio.
Ujue uko wapi na nini na vitu vingine kama hivyo.
Kuna mtu msikilize kule nje anasemaje? Ndio. Ndio, ndio.
Sasa mawasiliano yako ni ngapi? Namba yako ya simu irudie tena.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0623 ni 566 na 520.
Yeah.
Hiyo ni namba ya Halotel. Acha nirudie.
Okay.
Ni 06 23 na 566 520 mwisho.
Okay.
Namba yangu ya Vodacom nayoitumia ni 0762 77 ziwe tatu, yani namaanisha 77 mara tatu, na tunaenda kwenye 3 7 0 mwisho. Acha nizirudie namba za Vodacom 06 0762 777 370.
Sawa. Okay.
Hiyo namba inapatikana masaa 24 kwa ushauri, maombi na maombezi. Una chochote unataka kusapoti kwa ajili ya huduma, unaweza kufanya pale, unaweza ukafanya kutuma kwa hizo namba zote, zinapokea HaloPesa, M-Pesa.
Kwa mtu ambaye yuko tayari na anataka kusapoti huduma yako, pengine ni sehemu gani kuna mapungufu au kitu gani kinahitajika kwenye huduma yako?
Kwa kweli mapungufu yetu bado ni makubwa, kwa maana nikisema kwa makubwa, kwa maana asilia kabisa, yani hapa tulipo sasa hivi sio kwetu kirasmi, hapa tupo kwa muda, kwa sababu ya mpendwa ambaye aliona ni vema akapendezwa na moyo wa Kristo na akapendezwa na kwa habari ya Kristo, akasema tuwe hapa kwa muda mpaka tutakapopata eneo letu la kuweza kuabudia.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ina maana tuna changamoto kupata kiwanja.
Okay.
Kwanza ni kitu cha msingi sana kupata kiwanja, ni cha muhimu sana. Kama ningelipata eneo tu kiwanja ambayo ningesema hili ni la kwangu, ni cha muhimu sana, ningemshukuru Mungu sana sana.
Okay.
Ma kwa habari ya kujenga, nadhani hao ni mapenzi mengine ya Mungu na yote ni mahitaji.
Okay.
Lakini pia katika kazi yangu ya huduma kuna vitu kama vitendea kazi ningevipenda sana kuvipata ambavyo niweze kufanya kazi iweze kuwafikia watu wengi kama hivi. Nashukuru kabisa kama hivi ndugu mtangazaji, umefuatilia mpaka hapa kuja kufuatilia, lakini pia nafanya mikutano ya sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali.
Ndio.
Bado sijavuka nchi tu, ni mikoa sasa hivi nafanya kwenye mikoa ya kwetu ya Tanzania.
Okay.
Na pia kuna wakati nahitaji kuacha rekodi. Wakati mwingine ninapofundisha napata ufunuo mkubwa na watu wengi wanafunguliwa. Sasa inasaidia sana kuwajenga kiimani. Na wakati nafundisha napata ufunuo zaidi sana. Kwa hivyo kuna vifaa kama nilikuwa nahitaji, kama ningeweza kupata kamera, ningelipata projector, kompyuta, sababu vitu hivyo vinavihitaji sana, na hata mazingira ya kupata vyombo kama vya kuweza kupeleka zaidi injili, Nahitaji speaker, mixer.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama sasa hivi na mixer hii ni ndogo naitumia kwa sababu ni hapa ndani tu, speaker. Nahitaji vyombo vya muziki pia. Kwa hiyo na mahitaji mengi kidogo, na jinsi kadri Mungu atakavyojalia. Watazamaji na ndugu wasikilizaji, najua Mungu kuna watu amewabariki na wanaweza kuisupport kazi hii, na hata niseme tu kutoa si utajiri, bali ni moyo. Ni moyo kabisa wa upendo na shukrani mbele za Mungu, na kuona jinsi gani tumesikia ushuhuda huu umetubariki, umetufungua sehemu, na huyu mtu Mungu amemtoa sehemu fulani ambayo sasa tunahitaji tumwekee mazingira, maana utumishi ninaofanya sio kwangu mimi na familia yangu, bali nafanya utumishi kwa ajili ya dunia. Mungu ameniita kwa ajili ya dunia, hakuniita kwa ajili ya sehemu hii peke yake, Morogoro peke yake. Ndio maana naamini kabisa hata kwa ushuhuda huu utafikia mataifa mengi na kabila na lugha kabisa. Niseme tu hivyo kwamba hiyo ndio yalikuwa mahitaji yangu na maombi yangu kwa watu walio katika dunia wanaofuatilia.
Sawa. Sawa. Okay. Kwa upande wa kwa mfano kiwanja, labda kama utakuwa huru kuongea, unajua maeneo yanatofautiana.
Ndio.
Kuna wengine wako mijini, wengine wako pembeni ya miji, nini nini wapi.
Ndio.
Kwa mfano kama huku labda ni kiwanja bei gani labda kuanzia unaweza ukapata, mtu anaweza akatamani kujua hapo.
Okay. Kwa mfano maeneo niliyopo sasa hivi, mazingira niliyopo hapa kabisa, kiwanja kwa bei ya juu sana kinafika kwenye milioni 7. 7. Wastani kabisa, kiwanja kikubwa ambacho kinaweza kikakaa huduma, kwa mfano kenye uwezo wa kukaa, kwa maana kiwanja sasa hivi kusema cha kupata cha heka hapa katikati ya mji tulipo kidogo sio rahisi. Tunapata vile venye uwezo wa kuwa na robo hata nusu.
Okay.
Sasa kenye nusu unaweza kafika hata milioni 8. Kibembeleza 7.
Okay.
Kabisa ndio vilivyo wastani sasa hivi kwa mazingira tuliopo viwanja.
Sawa.
Ni bei hiyo.
Sawa. Kwa hiyo hapa ndio tuko kwenye hapo ndio kwenye huduma yako hapa.
Hapa ndipo ninapochunga, hapa ndipo madhabahu ambapo namtumikia Mungu.
Ndio. Okay, na hapa ni na huu mtaa unaitwaje?
Huu mtaa unaitwa Lukobe, mtaa wa juu.
Lukobe mtaa wa juu.
Mtaa wa juu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na hii huku ndio sehemu ambako
Wanapokaa waumini. Na yes.
Wanapokaa waumini. Sawa. Na hapa juu ndiko ambako madhabahu yenyewe.
Madhabahu wanapokaa mimi na kuweza, tunaona pale mimbari kabisa neno. Nafanyia hapo. Hapo yote.
Sawa, nilisikia mixer iko wapi?
Mixer yetu ni hii hapa. Ni bado ni ndogo. Na mazingira tunavyoyaona. Mixer yetu ni hii tunaitumia, ni bado ni ya kizamani, sio ya kisasa, ni ya zamani sana. Na pia tunatumia generator kama unavyoliona.
Generator pia.
Maana hapa umeme umefika, haupo karibu sana, lakini tunatarajia siku chache utafika. Haya ni mahitaji pia yote tunahitaji tuweze kuwa nao umeme. Na kwa sababu huduma hii imeanza bado haija na watu wengi sana. Pia tunajaribu kupambana kwa kadri iwezavyo na wale wanaosupport kidogo kidogo.
Okay, sawa.
Wanaokuja ana kwa ana moja kwa moja.
Ili pana liona liko karibu.
Pale tu kwa kweli tulihama sehemu, tulipokuja hapa tulikosa nyenzo za kazi vizuri kama mbao. Tulitarajia mbao zetu nyingi zitakuwa nzima kipindi hicho, sababu lilikuwa tumeliweka tunasema mgongo wa tembo. Lilikuwa limeinuka vizuri.
Mgongo wa tembo.
Lakini sasa tulipokuja hapa kwa haraka haraka tukakosa mbao, ikabidi tulipaue kwa design hii. Na kweli kuna changamoto, tunakutana na jua kali na hata bati zetu zimetoboka sana. Hivyo mvua ikinyesha inakuwa zinavuja sana. Tukajitahidi kuziba na kwa kufikia hapo tukazibaziba, lakini kwa kweli halijakaa vizuri. Tunateseka wakati mwingine watu kuja kuamini na kukaa chini kusikiliza na kuendelea kukaa, ni wale ambao wanasikiliza afu wanasikia kwamba kuna kitu anakipata, kwamba tunahitaji kuendelea kukaa na kusikiliza. Lakini kuna wakati jengo hili linafanya watu wenye heshima sana, labda kumpata mwalimu mbunge inakuwa kidogo mpaka muujiza utokee. Kwa sababu pia jengo linaweza likaleta usamani wa kile unachokifanya.
Ndio.
Kabisa.
Okay.
Kwa hivyo ni mahitaji ambayo tunahitaji sana kwa watu wanaofuatilia.
Sawa.